Yes, Rizwan Makoi kutoka kampuni ya RG Video Production, na leo tuko maeneo ya Kinondoni, tumefika hadi Kili Studio kule ambako Stamina alishusha vitu ambavyo vinaitwa Ndoa na vimehiti sana, na leo tuko na producer wake ambaye alifanya ile ngoma, atupe mawili matatu katika zile dakika zetu 5. Twenzetu nakwaje?
Kama kaa kizazi shoka.
Ndio bwana, fresh ndio anamuita
Ah, so Mbea bana, Bea.
Yeah, anamuita Bea.
Sema hata ukisema Mbea kizazi tu kwa sababu Mbea hood yangu pia.
Sasa maana hapa ndipo alipo Stamina alipopiga kitu chake.
Yeah, siwazi.
Kabla hatujaenda kwa Stamina, kwa mwaka huu wa 2020 umejipangaje kuwakaribisha wadau wako ambao sasa hivi wanakuangalia?
Najisikia vibaya namwonea huruma padri pamoja na waimba kwaya.
Kwanza namshukuru Mungu mwaka nimeufungua vizuri kama ulivyoona.
Yale mafunzo ya katekista eti yamepotea mazima.
Kasiwasi bonge moja la ngoma, yani lina detect the future kwamba mbeleni kutakuwa vipi, unaona.
Sadaka misa ya ndoa bora angewapa watoto yatima.
Kwa nimejipanga vizuri kutoa kazi nzuri, mashabiki wote wajiandae kwa ajili ya kitu kikali.
Pole wasimamizi wa ndoa kwa ujinga mlosimamia, mngesimamia ukuta mngekuza hata familia.
Sasa yani maanake sasa hivi yani 2020 hii
Kama ni pete
2020 ni mauaji tu.
hatupoi, ni mauaji tu sasa.
nisharudisha kwa sonara, tayari nishafuta mpunga,
Kizazi hiyo.
Na ngoma ya Stamina ile imehit sana na kitu ambacho kilichopo mule sana, yani jamaa alikuwa anafoka, yani alikuwa na jazba.
nimerudisha nusu hasara. Kabla kuingia ndoani anakuwa kondoo usiyemjua, ila ukimweka ndani yani anakuachia mabua, marafiki, mashemeji, ndo wanafiki nakwambia, anaweza kufanya
Vipi hapa studio napo ilikuwa ni hivyo hivyo mzuka sana?
So unajua ile ikatoa ya moyoni.
ulewe bila hata
Ndio.
Kwa mtu ya moyoni kama anakuwa na hisia sana, labda anakumbuka vitu ambavyo aliwahi kufanyiwa au na bebe lake, unajua.
kukupa bia. Sasa ile suti na michango na wale ndugu
Kwa yani vibe ni ile ile, yani jinsi alivyokuwa anaimba na alivyokuwa akinanilia akirekodi, yani vile vile, yani alivyojiexpress kwenye audio na alivyokuwa akifanya vocal ni vile vile, hamna tofauti.
na kile kiapo.
Kwa ka express kitu kinachomhusu na ndio maana amekuwa too emotional. Yeah.
Sasa na ukicheki vipi, yani bado anamzuka na kile kitu au pale kidogo makali yamepungua?
Kawaida mwanaume ukisha express vitu vyako ukavitoa nje, yani ukitoa, yani uka express kitu kilichokuwa ndani yako ukakitoa, nahisi kama unapumzika tayari, unakuwa na amani ya moyo. Kwa naona sasa hivi is okay, yani ipo poa yani.
Yule dogo alichezea klabu ya Simba kutembea na mke wangu asijione kama ameshinda samaki.
Na wanasayansi wenyewe wanakuambia pia ukiweza kushare yaliyo ya moyoni yako na mtu
Na
Mapenzi yangu yana shombo kaka yake nishakula, so luksa kutoa vyombo.
kidogo nawe unapunguza.
Atakosa neno poa, mwambeni aingize vikoba, ila atakayemwoa ampe mtaji wa bodaboda.
Na kingine ambacho watu wangependa wakifahamu, labda sehemu mashabiki zako ndani ya studio zako.
Ama kweli hii dunia na mambo mengi na ndoa ni kama boti haiwezi kupaki stendi.
Sisi Records kwanza ni mimi ni producer ambaye niko multi-purpose, so kwamba ni producer nimebase kwenye hip hop tu kama watu wanavyosema.
Hichi cheti cha ndoa mebaki nacho kwa nini?
Wengi wanasema kwamba Key Records tunafanya hip hop tu.
Siwezi kuombea kazi akina mchongo hapa mjini.
No, mimi nafanya kwaya, nafanya bongo flavors, zuku, sijui R&B, nafanya tarabu, nafanya kaswida, nafanya hip hop, yani nafanya muziki aina yote ile.
Hata Biblia imeandika wanawake tuishi nao kwa akili. Kwa sikumficha kitu, nilimpa hadi sehemu za siri. Akisikia nimekufa mwambeni asilie sana, aite rafiki fulani wachome nyama, nitafikwa na ndugu dhiki na mafans kibao, nikimwona msibani tafufuka kibao.
Kwa hiyo mtu akisikia Key Records asiogope akasema da, wale bana wana hip hop tu pale, sisi tunafanya muziki aina yoyote. So yani we don't base on one kind of music, tunafanya all types, yeah.
Unaweza kumpakia mkongo mkeo
Kwa hiyo yani wajipange waje
Wajipange tu yani, wewe ukitaka muziki wote wewe njoo tu.
usimshukishe, alafu anayempakia mkorogo ndo
Au
sasa na vitu
akamfanya amridhishe.
kama una muziki wako umeamua leo kuna muziki wangu nataka niuite sijui nani, fresh tutafanya, tuta create, tutafanya
Ndoa ndoano anaibisha niulize mimi, nishakuwa na mahusiano mahusiano yanahusiana na nini?
sasa na vitu kama kawaida vinatoka vikali.
Na ile keki
kama upepo.
Sasa bwana,
hali
huyo ndo mtu mzima mwenyewe anamuita
na yule mshenga.
Jina lazima litakuchanganya tu.
ndio Bea Beats, yeah, Bea Beats.
Yeah, Bear. Bear Beats yo. Yeah.
Na kwa haraka haraka, kwa mfano wanahitaji wakupate, yani wanakupata vipi? Labda mtandaoni.
Mimi Instagram natumia Bear Beats _TZ, afu Facebook Beatus Nelson. Bosi.
Nakati.
Instagram ni Bear Beats _TZ, afu Facebook natumia jina langu la kazi kabisa, jina la Nida lile, Beatus Nelson.
Wewe ambaye hujaolewa usifanye kama hutaki kuolewa hivi.
Yeah.
Sasa mimi naamini wadau wenyewe kwa kazi hizi wanazikubali, kwa hiyo watafika.
Alafu na wewe ambaye hujaoa, sio kwa sababu ya nyumba eti ukakata tamaa ya kuoa.
Yeah, lazima.
Sijasema hivyo sasa.
Lazima.
Na labda
Hata akinisema popote pale na hata tukionana popote pale, Bea, peace.
ungependa kuwaambia nini watazamaji wako?
I live my life man.
Kitu ambacho naweza nikaambia mashabiki zangu ni kwamba nawashukuru sana kwa support wanaozidi kunipa. Wana support kazi zangu kiukweli, na wategemee vitu vizuri, waendelee kutusupport kila kazi tunayotoa. Kwa mfano na msanii wangu anaitwa Tanga pia waendelee kumpokea vizuri. Mwaka huu tumeandalia vitu vizuri sana, ni vitu vizuri sana. They receive the bundle that, yani ambayo with what they needed, yani kile wanachokitaka ndo watakachopata.
Unaposikia neno ndoa ujue noma.
Sasa bwana, hayo ndio machache kutoka kwa Bea mtu mzima.
Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza kusonya.
Yaani hapa vile vigongo vikali ndio unajipatia.
Sijui alinishauri nani sasa.
Kwa hiyo usicheze mbali.
Okay. Alinifundisha mapenzi kuniambia kuhusu kuoa, alionyesha staili za tendo, ila sio maisha ya ndoa.
Sogea sana, sogea kipande hichi ujipatie vitu konki.
Aliyesema ndoa ndoano, hivi mjinga ni nani?
Ya hayo ndo machache kutoka kwa mtu mzima Bella.
Kafanya nivue samaki kwenye bahari yenye tsunami.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili ujipate mastori mengi zaidi ndani ya dakika 5 kutoka RG Video Production.
Kiziona picha za harusi najisikia vibaya, namwonea huruma padri pamoja na waimba kwaya. Yale mafunzo ya katekista eti yamepotea.
Pamoja sana.
Yeah.